Juma, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Pole na mchezo.
Asante bana.
Okay, mchezo wako wa pili sasa hivi ukiwa na timu yako ya Ihefu. Mchezo wa kwanza, mchezo wa tatu. Mchezo wa kwanza mliweza kupoteza, lakini pia tumeona performance yako toka urudi. Kiujumla hali yako iko vipi?
Mimi namshukuru Mungu, hali yangu iko vizuri na nazidi kuendelea kuwa vizuri inshallah.
Okay, mmeweza kupoteza leo ushindi wa magoli 4-0. Kitu gani ambacho umekiona mapungufu katika timu yako ya Ihefu?
Mimi naamini ni kukosa communication kwa sababu ulikuwa ukiangalia timu yetu hususan nyuma pale kwa tunakosa mawasiliano. Alafu pia ukijua tumekutana na timu ambayo ni wajanja na wana mbinu nyingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho waliweza kutuzidi na kuweza kupata magoli mengi zaidi.
Umekaa nje kwa muda mwingi sana toka urudi, hali yako performance kiujumla unaionaje?
Namshukuru Mungu, naona alhamdulillah kadri siku inavyozidi kuendelea nazidi kuwa vizuri.
Wachezaji ambao umejiunga nao unahisi kuna kitu chochote ambacho mtakipata na kuweza kubaki ligi kuu?
Ya, naamini hivyo kwa sababu unajua toka mimi nimekuja tumecheza mechi mbili ambazo ni ngumu, alafu tumecheza na timu kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwa timu jinsi ninavyoiona hizo timu nyingine lazima tutapambana nazo na uhakika tunaweza kupata matokeo.
Ushindani wa msimu huu ligi kuu unaonaje?
Mshindano ni mkubwa sana hususan kwenye suala la timu nyingi sana zimejipanga. Kama ukiangalia hata timu yetu ipo chini, lakini tunakuwa tunapishana kwa pointi chache sana. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa.
Tumeona umepelekwa Ihefu kwa mkopo. Unadhani katika muda ambao utakuwepo Ihefu kwa mkopo kule unaweza kupandisha kiwango chako na kurudi tena?
Yeah, naamini hivyo kwa sababu unaambiwa kuna mchezaji ambaye anasifiwa akiwa yuko nje tu, lazima ucheze uonekane ndio unaweza kuwa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini sehemu sahihi sana kuweza kupata nafasi ya kucheza na kurudisha kiwango changu.
Kwa mchezo wa leo,
Juma, umekaa nje kwa muda mrefu kwa tatizo la goti na wengi wakasema zaidi ya mwaka, miaka 2.
Miaka miwili.
Wengi wakasema yani si hali ya kawaida kwa mtu aumwe goti kwa miaka 2. Wengine wakasema hii inatokana kwa sababu ulitelekezwa. Kuna nini kiwa kinaendelea ambacho sisi hatukijui?
Naweza nikasema ni kila kitu kinatokea na mipango ya Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe alivyopanga. Mfano mzuri unaona hata kwa Balama naye aliumia, lakini simuona muda ambao kachukua. Kwa mimi naamini kila kitu kipo kina wakati wake. Kwa hiyo huu ndio wakati wangu, nimeweza kurecover na kuwa vizuri, basi namshukuru Mungu. Au mengine ameshapita, sitaki kukumbuka. Mimi nashukuru Mungu kwamba naendelea vizuri, basi maisha yanaendelea.
timu gani nyingine ambayo ikija baada ya usajili wako kumalizika utasajiliwa?
Na
Timu gani nyingine labda Yanga ikija kuhitaji baadaye hapo?
mimi bado ni mchezaji wa Yanga na bado na mkataba na Yanga. Hapa tu nimekuja miezi 6, lakini bado na mkataba mrefu na Yanga. So labda huko mbeleni tuone sasa ndio itakuwaje. Yeah.